Maono ni vita ambavyo vinamweka mtu katika kumjenga, na wakati mwingine ukitaka kujua kiwango cha maono yako ni cha thamani gani, ni wakati kama huu ambao sasa unasikia hukuwahi kuwaza kwamba kumbe maono yana faida gani na yana kazi gani kubwa katika mwili wa mwanadamu. Nimesema maono ya mtu yanategemeana na vita vyake. Vita vyake vikoje? Kama wewe unamwoga vita kila kitu, mimi naogopa kusemwa vibaya, mimi naogopa wana hawatanielewa, wewe maono yako yameshakufa. Lakini wenzio wenye maono wanajitosa. Unaweza ukashangaa, mimi mbona nina vita vikubwa, sina kitu chochote. Au mara nyingine unasema mimi mbona sina jambo lolote, sijaenda shule, sijafanya nini, sina biashara, sina kazi, lakini mbona vita vyangu ni kubwa na maadui zangu ni wengi. Maadui hawawezi kufika kwa mtu ambaye hana maono, lakini maadui wanatafuta yule mtu mwenye maono. Usikasirike. Wale maadui wanapokuja kwako wanakuwa wameiona kesho yako, kwamba kesho yako ikoje. Haleluya. Wanakuwa wameiona kesho yako. Hawapambani na wewe, bali wanapambana na maono ya kesho yako. Wanajua kabisa kesho yako ikoje, utakuwa nani, utakuweje, kwa sababu ulivyozaliwa sivyo utakavyoendelea hivyo hivyo. Hata katika hatua za kuzaliwa, mtu anazaliwa, anaanza kucheka, asipocheka au anakuwa sio mzima, au atakuwa na utindio wa ubongo, anakuja kukaa, anakuja kuongea, anakuja kutembea, anakuja kwenda shule, anakuja kufanya nini. Yani hatua kwa hatua. Hata maono ya mtu ni hatua kwa hatua. Mara nyingine unakuta vita vimekuzidi, lakini maono hayaangalii kwamba una vitu gani. Kila mtu, nilisema, kila mtu ana maono yake. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na maono, hajawahi kuzaliwa na hata kuwepo, kwa sababu maono ni kitu ambacho unazaliwa nacho na unakuwa nacho. Sasa tatizo huwa hatujielewi, ndani yetu tumewekewa nini. Unamwona mtu anaendesha bajaji, na mimi nitaenda kununua bodaboda nifanye biashara. Maono yako. Unamwona mtu anafanya hivi, na mimi nakwenda kufanya hivi, nimesikia ile biashara. Ndio hicho ambacho huwa tunafeli. Huwa tunafeli hapo tu, kwa sababu hatujiulizi, hivi mimi maono yangu ni nini? Hapa pana watu ambao wana vitu vikubwa sana ndani yao, lakini vimekufa bila wenyewe kujijua. Nimekwambia hivi ulivyo sio hali yako. Hali yako hiyo ni hali nzuri sana, lakini imepigwa vita. Maono yako yanapigwa vita. Maono yako watu wakiyasikia. Ngoja nitoe mfano. Nani alijua Mama Samia leo angekuwa rais? Hata yeye mwenyewe pengine hakuwahi kuota ndoto, si ndio? Hasa walivyokuwaga na baba yule kipindi kile katika mapito ya kazi, yamkini ndio kabisa akajiona mimi sifai. Lakini Mungu ana siri ya maono yako, ana siri ya maono yako. Maono yako ni ajabu kabisa, maono yako ni makubwa. Hebu tusome katika kitabu cha Mathayo 2. Nataka nikwambie maono yako yanasumbua hata falme. Yamkini hata hapo kijijini kwenu mnapokaa watu wanakushangaa, wanakuona kidogo kama unajidai, wanakuona kidogo kama wewe sijui mtu wa mkatili, wanakuona kama wewe sijui mtu wa namna gani. Yaani Wazalamu wanasema washakuzela, yani wamekuzela, kila kitu kikitokea, ah, huyo mwacheni ndivyo alivyo. Kumbe kinachosumbua sio wewe, kinachosumbua ni maono yaliyokuwa ndani yako hayafiti. Yanasema mbona ututumii sasa? Maono hayaangalii umri, maono hayaangalii cheo, maono hayaangalii elimu, maono hayaangalii kitu chochote. Maono ni zao toka kwa Mungu ambalo limepandwa ndani yako. Sasa kama uelewi, utahangaika na wanadamu. Mimi mbona wanipendi? Mimi mbona wanithamini? Mimi mbona hivi? Mimi mbona hivi? Mbona hivi? Mbona maisha yangu yako hivi? Mbona wenzangu hata mkikaa foleni hivi watu wanauliza, na huyu naye mmezaliwa naye pamoja eh. Huyu huyu mbona nyinyi mko hivi, huyu yuko hivi? Hawasemi. Hawasemi. Maono ndio yanayohangaisha. Maono ndio yanayohangaisha. Na wewe mwenyewe hujijui, na wewe mwenyewe hujielewi. Wewe unaona kama mimi nafyatuka tu. Unaona, yani kila anachofanya mtu yule mwana maono anaona hapana, mbona hajafanya vizuri? Nataka leo ufanye vizuri, leo ionekane na ijulikane Mungu gani anayeweza, Mungu wa Elia au Mungu wa Baali. Ni Mungu gani leo anakwenda kuonekana kwako? Ni Mungu gani leo atakaye kwenda kujibu upate haja ya moyo wako? Umeteseka muda mrefu, umeumia muda mrefu, leo maono yako yakatimie. Umeumia.
Muda mrefu, umefadhaika muda mrefu, umekata tamaa, hata ujielewi, hata utambui, mpaka unajiuliza, hivi mimi ni mwanamke ni mwanamume?
Yes. Yes.
Hivi mimi ni mtoto ni mtu mzima? Hivi mimi ni kijana ni mzee? Maono yako leo yakakamilike. Maono yako leo yakakamilike.
Amen.
Yakakamilike maono yako.
Yakakamilike. Amen.
Yakakamilike maono yako. Wala mchawi leo hataweza. Maono yako tunageuza kwa moto. Tunageuza kwa moto. Tunageuza kwa moto. Leo lazima maono yako yakamilike.
Amen.
Lazima maono yako yakamilike.
Yes.
Lazima maono yako yakamilike.
Yes.
Lazima maono yako yakamilike.
Yes. Yes.
Lazima maono yako yakamilike. Lazima maono yako yakamilike. Lazima maono yako yakamilike. Lazima maono yako yakamilike. Bwana alinyausha bahari ya Shamu. Mathayo 2 mstari wa 13. Mathayo 2 mstari wa 13, tunaona tutamalizia mpaka 17. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nitakapo nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, wakaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Bwana Yesu kuanzia mamake alivyoshika mimba mpaka kuja kuzaliwa Yesu. Lakini walivyokuwa wanaenda kwenye sensa, mama yule alienda kuzalia njiani. Hizo habari nataka tuziache, tuingie kwenye pointi. Wakati wametoka huko sasa, mtoto ameshazaliwa, yale mafarakano ya kusema sio mtoto wangu, mimi sikujui wewe, yakawa yameisha. Lakini bado malaika wa Bwana aliendelea kutembea, akaenda kuingia kwa Yusufu kumuonyesha Yusufu. Maanake angemuonyesha Mariamu, Yusufu angesema umeambiwa na Yesu wako. Wanakuja wale mamajusi toka mashariki wa mbali, wale walikuwa ni Wachina, wakaenda pale kwenda kumwangalia, kusikia, wakatembea miezi 6. Umetembea katika shida yako miezi mingapi, miaka mingapi? Ni miaka mingapi umetembea kwenye shida yako hiyo? Mpaka wasikilizaji wamekuchoka sasa, wanasema yani yule ukimwona yule mama matatizo, ukimwona yule baba kulalamika, ukimwona yule mama bibi nani dada kunungunika, ukimwona kijana yule yani yule lakini nataka nikwambie wenzio wa mamajusi walitembea miezi 6 kwenda kumwona Yesu aliyezaliwa. Walipofika pale wakaingia ndani, wakatoa zawadi. Wakati wanatoka, wakati wanaenda, waliuliza njia. Kwani kote walikotoka njia alikuwa anaonyesha nani? Aliwaonyesha nani? Sio malaika wa Bwana aliyewaongoza? Walikaeje mpaka wakawaza kwamba jamani kuna mtu amezaliwa, twendeni tukamuone huyu mtu sio wa kawaida. Wewe kisha kutembelea nani nyumbani kwako? Lakini hebu ona Yesu jinsi alivyokupenda leo. Amekualika wewe bila kujali una shida gani, una tatizo gani, kakualika leo kwamba jamani, njoo uone kuna maono yanazaliwa hapa. Njoo uangalie maono yako. Hivi uliko ulivyotoka kule kwa Likungunde, ulivyotoka kule sio kwa Mfuga Tetele, amekuleta hapa kwa kusudi kwamba uje utambue maono yako yana nini na una nini ndani yako. Yamkini ulikuwa hujui, unazunguka na shida yako, unazunguka, unazunguka, unaenda huko na huko, hujui ufumbuzi wako utapata wapi, hujui nani atakaye kutoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Sema leo maono yangu, nimekuja kuona maono yangu yamezaliwa. Nimekuja kuona maono yangu yamezaliwa leo. Maono yangu yamezaliwa. Maono yangu yamezaliwa. Na dunia ikajue kwamba maono yako yamezaliwa. Familia ikajue kwamba maono yako yamezaliwa. Kila mtu akajue kwamba maono yako yamezaliwa. Jamani, anapozaliwaga mtu pana madogo. Unatamani hata mpita njia umwambie jamani, leo ndani kuna mtoto. Jamani, katika familia yetu kuna mtoto kaongezeka. Yaani unatamani hivyo. Sio kutamani kuzaliwa tu, ni maono.
Amen.
Sisi leo tunakwenda kuona maono yetu yanavyozaliwa, yanavyotenda kazi, yanavyobadilishwa.
Amen.
Ila ili kusudi neno litimie. Nimekwambia kuna mahali pengine unapita hata mwenyewe unajionaga aibu, lakini kumbe hujui yale ni maono, yanatafuta njia namna kupita, yapite wapi, yapenye wapi, yakutane na wewe. Hujawahi kukutana nayo maono yako. Kila siku ukikutana nayo, wamesema nilisikia, wanasema eti wewe hivi na hivi, nilisikia wanasema hivi na hivi. Sio kusema leo lazima atimie maono yako leo.